Jamani, Bwana asifiwe. Huyu ni Mahene na mke wake, wanapendeza wapendezi. Alichagua hakuchagua? Mama Mahene, hebu wapungie mkono namna hii. Wapungie mkono washirika. Haleluya. Safi sana. Kuanzia Jumapili ijayo hawatakuwa hapa Shalom, watakuwa Nyashimbi wakiwasha moto hapo. Na tuwashukuru kwa michango yenu, na niombe wale ambao bado hamjatoa michango, tafadhali niombe ile ahadi yako, naomba tafadhali leo ni mwisho uitimilize. Karibu.
Amina. Kanisa, Bwana asifiwe. Wale walio na amani nisikie kelele za shangwe kwa Bwana Yesu Mwokozi aliye hai. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa wema wake na pendo lake na uaminifu wake ambao ameuonyesha katika safari yangu ya imani. Mungu ameniwezesha mambo mengi, amenisaidia kujua mengi na bado ataendelea kunisaidia kujua mengi katika safari yangu ya imani. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Baba Mchungaji, amekuwa pamoja nami, amenitia moyo, amenishauri. Lakini pia niseme kwamba tangu nimepata wito wa kwenda kumtumikia Mungu hakunivunja moyo, bali alinitia moyo. Na kwa sababu hiyo nimekuwa hapa tangu mwaka 1999 na umefika wakati sasa wa kusema hakika Mungu ni Ebeneza, kila alichokikusudia katika safari yangu ya imani anakwenda kukitimiliza Nyashimbi. Mchungaji, Mungu akubariki, uishi miaka mingi, usife haraka. Nilikuwa kwenye mikono sahihi na nimetoka kwenye mikono sahihi na ninakwenda kufanya kazi sahihi. Baraza la wazee, Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa malezi yenu. Kwa kweli nimelelewa vizuri sana. Nina kila sababu ya kujivunia Shalom Temple. Nitoe wosia tu kwa wale ambao pengine bado mna neema ya kuendelea kuwepo hapa, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Madhabahu hii nimeiheshimu, imenitunza, imenilea, na mimi baba mchungaji, kwa heshima na taadhima, ninaomba maombi yako muhimu sana. Nitapiga magoti kutoka hapa kuelekea Nyashimbi, koti lako liwe juu yangu, niende nikafanye kazi ya Mungu.
Watumishi wako wanapokwenda kuianza kazi mahali pale Bwana, naomba neema yako iwe pamoja nao Bwana Yesu, kawatumie vile wewe upendavyo Bwana.
Wewe umeweka wito ndani yao, umeweka utumishi ndani yao. Bwana wa majeshi, wewe umewapaka mafuta kwa ajili ya kazi ambayo ulijua wataifanya tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Baba, ninaamini mkono wako Yesu utasimama nao.
Sasa tunawaachilia mafuta yako yawe juu yao, neema yako iwe juu yao, nguvu ya Roho Mtakatifu iende nao, waone nguvu yako, uweza wako, mkono wako wa kuume wa haki yako, neema yako na baraka zako, pendo lako na utukufu wako Yesu viwazingire, Yesu viwafunike, Yesu viwainue, viwatetee, viwapiganie kwa jina la Yesu Kristo.
Barikiwe Bwana, mwema, neema na baraka zako Yesu, uweza wako na mamlaka yako Mungu, ukawatumie kwa viwango vingine tena Bwana, wakuone Yesu, kuwatetea na kuwapigania. Najua Mungu utakuwa pamoja nao katika utumishi huo Yesu, pata kuwatunza Bwana, utawaongoza Mfalme mwema, kila walalapo amkapo Mungu, watembee na nguvu yako Bwana, wakauone mkono wako Bwana, kila bure tena Bwana, ukawasimamie Bwana kipekee, Nyashimbi yote ikakujue Bwana kwamba yupo mtumishi wako Mahene mahali pale.
Roho zote za adui, ngome zote za adui, hila zote za adui, ninaving'oa kwa moto, ninaving'oa kwa moto. Milima ikashuke, mabonde yakainuliwe. Mungu awape mlango wazi mbele yenu. Mungu awape kibali Nyashimbi. Mungu awape kibali Mhongolo yote, mkafanyike jawabu kwa mahitaji ya watu.
Yesu kapate kuonekana. Hakika Mungu, tunaona watu wengi wakimiminika katika viwanja vile, ili Bwana wakapokee maneno ya uzima.
Mkono wa Bwana ukawapiganie, mwitapo Mungu akawaonekanie. Mafuta mabichi yakae juu yenu.
Asante Mwokozi kwa kuwa utawatumia kwa viwango vya juu sana.
Tunawabarikia, tunawaachilia. Bwana aende nanyi, Bwana wainue, Bwana watetee, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Mkono wako na baraka zako zitawaongoza katika yote. Asante Mfalme wa amani. Amina.
Makofi mazuri kwao tafadhali. Hongereni, Mungu awabariki sana. Hongereni, Mungu awabariki sana. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini.
Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.